Tanzania, Tanzania, Tanzania. Uchaguzi, sijui niseme hii tarehe 29, tarehe 29 huu mwezi wa Oktoba 2025 ni maandamano ama ni uchaguzi? Hebu nataka muangalie katika comment section. Sio na sitaki, angalia katika section, ni uchaguzi ama ni maandamano? Maana wananchi ambao ndio wanapiga kura hawataki, wamesema ni maandamano, lakini wachache wachache ambao ni machawa wamelipwa wanasema ni kura. So nani mwenye kuandika, mwenye ako na mandate, mwenye ako na uwezo, mwenye anafaa kufanya kuamua ni nani? Ni mwananchi wa kawaida. Lakini wananchi wa kawaida wamesema no reforms, no elections. Kwa Kiswahili unaweza ongea hiyo makosa ya mama kwa sababu hakusoma, haelewi reforms and elections, hiyo ni Kisungu. Kwa Kiswahili, kama hakuna marekebisho katika tume ya uchaguzi ya Jamhuri wa Muungano wa nchi ya Tanzania, hapo hakuna uchaguzi. So mama, wengi wape, wengi wape, usipowapea watachukua kwa mikono yao. Ni Waswahili walisema sisi sio Waswahili, sisi ni watu wa Kisungu. Sasa Kiswahili ni cha Watanzania. Wengi wape, usipowapea watachukua kwa mikono yao. Mumeteka watu, mumeua watu, mkafikiria mkiteka wataogopa. Mungu amekataa, ndio maana ameinua mawe. Ukiangalia saa hii nchi ya Tanzania, Watanzania wenyewe wamekasirika, wako na makasiriko, maana ya kero ambayo ni nani? Mama Samia Suluhu na huyo mchepuko wake ni Kikwete, Mrishwa Kikwete. So wacha kulazimisha watu, wacha kulazimisha wananchi. Mama Samia Suluhu, shuka chini. Hata Mungu anasema, Mungu muumba, mwenye heshi, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mwenye ameumba wanadamu akaumba na vyote vilivyo ndani ya nchi, amesema njoo tuonge, tusemesane. Yaani Mungu ameshuka mpaka amekaa kama mwanadamu, anaambia wanadamu ya kwamba njoo tusemesane, hata kama mabaya yametendeka, tumefanya dhambi nyingi, njoo tusemesane, tupate suluhisho. Mama Samia Suluhu, wacha kulazimisha wananchi wafanye kitu chenye akingefanyika. Usikuje kulia, oh, ningejua, ningejua. Umejua saa hii wananchi hawakutaki. Saa hii wananchi wanataka kwanza msemesane. Zile 4R, zile 4R za kwako, reconciliation. Mama, wacha kuwa mpumbavu unadanganywa, unaleta 4R zenye ukimani yake. R ni reconciliation. R moja kwanza ni reconciliation, ni kuunganisha watu. Kwa Kisungu sasa walikudanganya wakakupea manifesto yenye hata we mwenyewe hauelewi. Ndio ubaya wa kutosoma na kutokuwa na akili ya kuzaliwa nayo. Sasa akili ya kusoma una, akili ya kusoma nayo hauna, mpaka unaandikiwa kitu chenye hauelewi. Ukaleta for R. R ya kwanza ni reconciliation, ni kuunganisha watu wa Tanzania pamoja. Saa hii sasa badala ya waunganishwe ndio wamewachana. Familia saa hii wanalia, wako na hasira na uongozi wa mama, wako na hasira na akina Mafwele, akina Komando Muliro, akina Yesu wa Waendogo, familia ya Kikwete, familia ya Samia Hassan. Watu wako na machungu, watu wanalia kindani ndani, alafu katikati yao umefunga nusu rais Tundu Lissu. Niliwaambia ya kwamba kiongozi wa nchi yoyote wa upinzani ni rais nusu, maana angechukua kura ama uchukue kura, so ni rais nusu.
Wananchi wamekerwa na kero imewafika hapa. Wamejaribu kuvumilia, wamejaribu kujikazia, imeshindikana. Ni kama mama akiwa na mimba, mama akiwa na mimba lazima atazaa, awe amekufa awe akiwa hai, hata kikaza miguu akosa kaza, lazima atazaa. So wananchi wa Tanzania wamejaribu kujikaza kuvumilia, kama mama mwenye ako na mimba anajikaza asizae, lakini lazima kitasaliwa, awe amekufa awe ako hai, lazima atasaliwa. So nimeona katika mitandao, wengine nimeongea na wao, wananchi wa Tanzania, Mama Samia Suluhu, uchaguzi sio suluhisho. Usingoje paka nchi ichafuke, usingoje paka machafuko. Afadhali kuzuia kuliko kutibu. Usitake tiba, zuia. Mama Samia Suluhu, hiyo 4R, R ya kwanza reconciliation ni Kisungu, inamaanisha unganisha wananchi. Naomba mama uende paka mwenye alikuandikia hiyo manifesto ya 4R, enda paka pale umuulize R ya kwanza inamaanisha nini, R ya pili kwa akufanyie, akutafsirie kwa lugha ya unaelewa. Kama uelewi Kiswahili, akutafsirie paka lugha ya mama yenye unaelewa ya kwamba R ya kwanza inamaanishaje. Kama wewe ni Mnyakyusa, kama ni Muhaya, kama ni Msukuma, sitaki kujua. Kama wewe ni Mkiroba ama Msimbiti, lugha yako atranslate, aende atranslate hiyo lugha kwa lugha ambayo unaelewa hiyo manifesto yako. Sasa kama uliingia kwa uongozi, ukaingia ukaapa kupitia kwa katiba ya nchi ya muungano wa Tanzania, ukatoa ile katiba ukaweka kando, ukaleta 4R pia nazo asifanyi kazi. Unatumia nini? Hautumii Biblia, hautumii Koran, hautumii katiba, hautumii manifesto. So ni mtu ulikalia kiti ambacho huelewi. So we mwenyewe uchelewi hali yako ya kiti ambayo umekalia, hauoni kama haujui hiyo hali, hiyo kiti mwenye amekalia nafaa kukaa aje. Nimewakuambia sio mara moja, wewe sio wa kwanza kuwa rais. Tumeona marais kuanzia katika maandiko matakatifu, kulikuwa na kina Farao, kulikuwa na kina Herode, kulikuwa na kina Nebukadneza, kulikuwa na kina Ahabu. Ahabu alikuwa muuaji, alikuwa anaua watu ili kuchukua mashamba. Sasa afadhali yule alikuwa anaua anachukua mashamba, wewe unaua unachukua nini? Kuua mwenye anakosoa, hakuna mtu wa muhimu katika, sio urais peke yake, hata ukae kwa familia, katika biashara, katika hata ukiwa mbunge, hata ukiwa chief, hata ukiwa mzee wa kijiji, mtu mwenye anakukosoa ni mtu anakutakia mema, anakutakia ufanisi. Niliwasomea maandiko hapa hapa, nilisoma maandiko tukiwa hapa hapa. Nikasoma kitabu cha Ayubu 27 ndogo zake 14, ikasema mtu anayeteka watu na kuwaua. Ni maandiko ilisema. Soma hata wewe mwenyewe soma. Nilisoma kitabu cha Ayubu 27 mstari wa 14. Ayubu mlango wa 27, 27, the book of Job chapter number 27 verse 14. Ayubu 27, sijui kama nimeongea kwa Kiswahili. Ayubu 27 mlango wa 20, Ayubu mlango wa 27 mstari wa 10 inasema watu ambao wanateka watu na kuwaua, watu ambao wananyanyasa watu, watu watenda dhambi, watoto wao hata kama wakisoma, watembee na ndege, watembee na magari, wajenge nyumba kubwa ghorofa, hawaendi mahali, watakufa. Ni maandiko matakatifu. Ayubu ni kitabu kilichoko ndani ya Koran na pia iko ndani ya Biblia. Tena nikasoma Ayubu 24. Ayubu, the book of Job, chapter number 20 verse number 4. Ikasema ya kwamba hujawahi jua ya kwamba wale watu wanaua watu, wale watu wanateka watu, Wale watu wananyanyasa watu, wanaweza kuwa na furaha, lakini furaha yao ni dakika moja tu. Yes, unaweza furahia kwamba umeua, umewafundisha tabia, umenyonga, lakini hiyo furaha ni ya muda mchache, maana kwenda mbele hamtakuwa na familia. Kuanzia hapo kwenda mbele hamtakuwa na familia, maana akina Ridhiwani, wakina Kikwete watakufa premature death. Kifo premature death, sijui nitaongeaje kwa Kiswahili. Premature death. Enda tafutia watafsiri wawaambie premature death. Kifo ambacho sio kifo cha miaka yao, wanakufa na miaka michache. Akina Abdul wa Hassan watakufa kifo cha premature death. Juu ya nini? Juu ya upuzi. Maana ni maandiko yamesema ya kwamba wenye wanaua watu, wenye wanateka watu, wenye wanahonga watu, wenye wanatumia mamlaka vibaya, watoto wao hawaishi sana, wanakufa ghafla na haraka haraka wanakufa. Hawaendi mahali. Ndio watatembea na ndege, watakufa mapema, sio wakiwa wazee, wakiwa vijana. Ndio watajenga magorofa, watakufa. So mama, majensi wa Tanzania, majensi wa Tanzania, Gen Z ni kisasi kimekuja, kimetoka from nowhere. Gen Z ni kisasi kimetoka from nowhere. Hiyo itakuja next episode. Lakini sasa nilikuwa nasema ya kwamba Mama Samia Suluhu, wengi wape, wananchi wamekataa. Huwezi tembea katikati ya giza, huwezi cheza mpira kwa uwanja wenye uelewi. Lazima utengeneze uwanja, utandase, uweke mpeperusha kipendera pale, mwingine pale, mpiga filimbi akae pale. Mkimwona na macho mnajua ametoka nchi gani, huyu ametoka nchi gani. Wasikuwe na upendeleo katikati ya mechi. Lakini sasa upumbavu kama huu usilete shida. Wacha kukubali kuleta shida mama peke yako. Wananchi ndio wanaandika na ndio wanafuta mtu. Kuna kitu kinaitwa demokrasia. Labda hujawahi sikia Mama Samia Suluhu na wengine wenzako. Kuna kitu kinaitwa demokrasia. Demokrasia ni mahali wanaenda kupiga kura, wenye wanakuwa wengi ndio wamechukua. So demokrasia saa hii wenye kuandika watu kazi wamekataa, lazima tutengeneze, turekebishe uwanja kwanza ndio twende mechi. Na wamesema ya kwamba we hata ukiweka miaka 10 endelea kukaa, lakini msifanye uchaguzi. Ndio maana mlipotangaza tarehe 29 ni uchaguzi, wananchi ambao ni wengi pia wakatangaza ya kwamba hiyo tarehe ni maandamano. So ni maandamano ama ni uchaguzi? Hebu Watanzania wazalendo, Watanzania wazalendo, msikae upande huu, msikae upande huu, kila mtu enda katika upande wake. Katika comment section, hebu tuambie tarehe 29 ni uchaguzi ama ni maandamano? Thank you very much for following us. Kumbuka ni mawe yanayoongea kwa niaba ya Watanzania. Like, comment and subscribe.